Watani wako wamenyanyua kikwapa, mwaka umeanza, wameanza na kunyanyua kikwapa kwa maana ya kunyanyua kombe Mapinduzi Cup, hiyo hapo ipo hewani, inaletwa Jangwani pale. Kwako mchezo umeuona mwanzo mpaka mwisho, umeonaje mpaka kubeba kikombe mtani wako?
Mi binafsi nikianza tukisema kweli kimchezo kwamba Azam walikuwa wako bora kila eneo, lakini kwamba maamuzi mabovu ya refa tu. Refa ndo ameamua mchezo wa leo kwamba nani achukue kombe, hakutenda haki.
Vipi sasa?
Wewe mwenyewe usimeangalia, kama hujaangalia basi mimi nakwambia kwamba refari wa leo alikuwa na matokeo yake mfukoni. Yaani Tigo Pesa ilitumwa mapema sana. Kwa sababu Azam wamecheza vizuri sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unaisha dakika 120. Zile 90 mpaka zinaongezwa 30, Azam amecheza kwa kiwango cha juu, kwa ubora wa hali ya juu. Sema refa kwa sababu alikuwa na matokeo yake mfukoni, hatuwezi kukataa. Tunaweza kusema tunawapongeza kwa sababu mpata ushindi. Kile ambacho walichukua wakifuata kule wameweza kuchukua, unaelewa, wamechukua ubingwa, lakini sisi ambao tunajua kwamba ukweli uko wapi, tuna imani kwamba yeye, kwamba refa leo alikuwa na matokeo yake mfukoni. Yani kwamba tunasema kwamba hata ile penalti ambayo anakosa Pacome, refa kaumia sana. Haya, ukiangalia rafu alivyokuwa anacheza Azam, afu anacheza Young African Modern Taarab, tofauti kabisa. Azam akicheza rafu kidogo kadi ya njano. Young African Modern Taarab akicheza rafu yeye hatoi kadi. Yaani hii inaweza kuichukulia kama ile mechi ya Morocco na TaifaStars. Ni yale yale tu, simenelewa. Kwa yote kwa yote tuwapongeze, hamna namna kwa sababu ndio hivyo kishatokea.
Kwa hiyo ili kombe lilipangwa mtu fulani achukue.
Hiyo iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa. Azam wamekuwa bora sana. Yaani ujio wa Florent Ibenge ndani ya kikosi cha Azam kuna mabadiliko makubwa sana. Tulikuwa tunazoea kwamba Azam inafungwa ovyo ovyo tu. Na mimi nimshukuru Prince Dube kwa sababu moja. Prince Dube ndo kaitengeneza Azam. Sema watu hawajui tu. Prince Dube wakati anaondoka Azam anaenda klabu ya Yanga African Modern Taarab alizungumza kabisa kwamba Azam ukiwa unacheza Azam, ukiifunga Simba au ukiifunga Yanga, kuna baadhi ya viongozi wanachukia. Basi katika kuongea yale maneno yote, sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa sana, simeelewa. Ndani ya kikosi cha Azam kwa ujio wa Florent Ibenge, mabadiliko yako makubwa. Azam huwezi kumfunga kama una timu bora, huwezi kumfunga yani kwa rahisi rahisi tu. Mpira yote anafungwa, lakini kama una timu bora huwezi kumfunga kirahisi. Na ndio maana leo umeona Yanga African Modern dakika 78 sijui na 7 zile wanapata kadi nyekundu, lakini wameweza kucheza dakika 40 na karibia 50 bila kuruhusu goli. Simeelewa.
Hiyo kwa kuwa na timu bora huwezi kuifunga Azam. Kwa hiyo nyinyi mko hamna timu bora.
Sisi Azam alituzidi Ndio nakwambiaje, Azam alituzidi.
mara mbili mfululizo.
Mechi ya kwanza kwenye NBC yani kama uliangalia ule mchezo, tulicheza tuliwakamata Azam kila eneo, lakini mwisho wa siku kipindi cha pili dakika za mwisho yale makosa tuliyofanya kidogo ndio ameweza kuyatumia yale Azam na kuweza kutuadhibu sisi. Leo ukiangalia mchezo wa leo, Azam amekuwa bora kwenye defense. Ile ukiwa kwanza kuzungumza kwenye kipa Aishi Manula akacheza vizuri, center back zote zimecheza vizuri. Kwa hiyo hata kiungo mkabaji, kiungo shambuliaji wamecheza vizuri. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Azam kwamba labda timu ya nani, hamna. Mimi nasema Azam kwamba yeye alikuwa yuko bora zaidi, lakini ni maamuzi ya refa na matokeo yake alikuja nayo mfukoni tu. Alishatumiwa Tigo Pesa, hiyo iko wazi na viongozi wa Yanga, engineer akatuma Tigo Pesa.
Kuna tukio limeenda lilionekana pale, ikionekana Baka akimpiga kipepsi yule mchezaji wa Azam. Tena inaonekana kama dhamiria fulani kumpiga. Ile kwako ilikaje?
Yaani yale ndio yale yale tu yanotokea huku ndio yanatokea kule. Kwa hiyo marefa mara nyingi ndio wanawafanyisha wanaharibu sana mchezo. Kwa sababu kwa tukio alilofanya Baka ndio lile lile tukio alilofanya Chamou Karaboue. Yaani huwezi kupepesa macho, lazima useme ukweli. Tukio alilofanya Baka ni tukio anamfuata lazima, anamuuliza vipi? Tumpe kadi, naambia usimpe kadi nyekundu, wametuma Tigo Pesa huko. Yaani kwa nini usitoe adhabu? Wewe unaona kabisa live mtu anagonga kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi marefa wanaharibu sana mpira wetu. Marefa wawe makini sana. Marefa wanaharibu soka. Yaani mimi nilijua labda kule kutakuwa nafuu. Kumbe kule ndio kumekuwa kubovu zaidi, bora hata ya huku. Umeelewa? Sasa refa kama una mtu anapiga kiwiko ndani ya penalty box ya Azam, alafu wewe unaona mchezaji yuko chini anatibiwa, lakini wewe huoni chochote, hata kadi ya njano, hata ile kuiwa kwa sababu labda kuwa na huruma hata kidogo, kadi ya njano kumuonya ile hakuna hata kidogo. Jamani, maana lazimeni atufanye refari wakati hajaona. Lazimeni hujaona. She, mpira bwana, yani kwamba hata sisi wenyewe hizi vilabu viwili vinashindwa kufanya vizuri sana kimataifa kutokana na marefa wetu. Marefa ndio wanawaharibu hao wachezaji. Hao wachezaji wametengenezea engo fulani kwamba wao wanafanya wanachokitaka.
Yaani marefa au wachezaji wa Simba na Yanga wamewatengenezea kitu fulani, yani cover fulani kwamba wao wafanya wanachokitaka, hawawezi kuadhibiwa, kitu ambacho hakipo.
Yaani wamefanya wamekuwa huru.
Hilo liko wazi. Yaani kwa tukio alilofanya Baka, kwa tukio alilofanya Chamu, ni dhahiri kabisa kwamba tungekuwa tuko NBC huku, maana yake masaa 72. Sasa kama masaa 72 ndio wanahukumu watu, wale marefa wanafanya kazi gani? Si unanielewa? Lakini masaa 72 anaadhibu watu. Wanafungiwa mechi 5. Baka sasa alifungiwa mechi 5. Haya, sasa hivi kafungiwa Chamu, kafungiwa Alassane Kante. Sasa refa anafanya kazi gani uwanjani kama hawezi kutoa adhabu?
Mapinduzi.
Kule sawa, tutazungumza mapinduzi yale, huku nako si yanatokea kama haya haya. Yaani maana yake marefari wanaofanya kazi, wanaosimamia mchezo husika hawafanyi kazi ipasavyo. Na ndio maana tunasema kwamba sisi hatuendeshi na marefa, tunaendesha na masaa 72. Adhabu zinatolewa na masaa 72. Kwa hiyo wachezaji wajue tu kwamba wakifanya makosa ndani ya NBC, masaa 72 atafanya nini? Atawahukumu. Si umenielewa? Sio refa, refa hawezi kutoa hukumu kwa sababu anakuwa ameshaingia na matokeo yake mfukoni. Si umenielewa?
Hawezi kutoa hukumu.
Hawezi kutoa hukumu na matokeo yako mfukoni. Atatoaje hukumu? Kwa wachezaji wajilinde, wakija tunarudi sasa hivi kwenye NBC, ligi ya Mapinduzi imeisha leo. Tunarudi NBC, wajilinde. Masaa 72 na sisi hatuachi kuonyesha.
Masaa 72 hapo.
Media ziko masaa 72 hapo, sio refari. Refari hana uwezo wa kutoa adhabu kwa wachezaji hao wa timu mbili hizi. Elewa? Hawezi kutoa maamuzi yoyote ambayo anajua bwana huyu nikimpa kadi nyekundu nitapoteza kibarua changu. Mwisho wa siku anajaribia yeye. Tunacheza AFCON mpaka inaisha tujiona refa Mtanzania akiwa anachezesha AFCON. Ni aibu kubwa sana. Alafu tuna ligi namba 5 sijui namba 6 kwa ubora barani Afrika. Leo hii hatuna refa hata mmoja. Yaani ina maana gani? Kama Wakongo ambao tumewapita kwa ubora wa ligi.
Wewe unataka marefali waje kutoka nje?
Yaani wasimamie. Mimi kuniambia kwa sasa hivi tulipofikia hata marefari waje kutoka nje kwenye hizi mechi wachezeshe tu. Sisi tunavyozungumza Tanzania si ndio ligi namba 6 kwa ubora, si namba 5 Afrika mzima. Kongo tumewaacha mbali sana. Lakini niambie leo hii hakukuwa na refa wa Kongo kule AFCON, hakukuwa na refa wa Kongo. Kwa nini alikuwepo? Maana yake ni bora. Sisi wa marefa wetu wana maamuzi yao mfukoni. Wana maamuzi, wanaenda, wanajua akicheza Simba, akicheza Yanga. Asa hasa sana wakicheza Yanga African Modern Taarabu wanabebwa sana. Shehe wangu hilo liko wazi. Yaani wanabebwa sana. Ndio maana ukiangalia hata ushindi wao mwingi unakuwa wa kubeba bebwa tu. Yaani tujiangalie sana, yani tunakuelekea kubaya sana. Leo hii inafikia hata ile dabi inachezeshwa na marefa kutoka nje, si umeelewa? Alafu baada ya hapo
Ukiacha sana marefali, mtani wako kubeba kombe unajisikiaje kwako wewe?
binafsi lazima nitaumia kwa sababu misemo itaendelea kama kawaida. Si umeelewa? Wameanza mwaka, wamechukua kombe la Mapinduzi. Ingawa tunasema kombe la kahawa, lakini ndio wameshachukua.
Wapongezi.
Watapokelewa vizuri. Wachezaji wetu tumeona juzi kuna baadhi ya mashabiki wa shamba wamewasomea wachezaji wetu. Lakini wao watapokelewa vizuri pale bandarini. Si umeelewa? Kwa sababu wamefanya kitu kizuri. Si umeelewa? Lakini binafsi nitaumia, lazima niumie kwa sababu gani? Kile ambacho nilikuwa nimekifuata mimi sijakipata, wenzetu wamekipata. Yote pamoja na yote yaliyotokea, lakini tunasema wala tutafanyaje sasa? Tutaumia, lakini ni uwezi, ukweli huwezi kuupindisha. Wao wamewabingwa, Azam mshindi wa pili.
Lakini penalti zimepigwa, mtu kamalizwa kwenye penalti, penalti hazijabebwa.
Penati wamepiga. Sasa penati huwezi kumlaumu mtu. Useme ndio maana nakwambia Azam kacheza vizuri mpaka dakika 120 zimeisha.
Ndio.
Lakini kuja kwenye matuta huwezi kutoa lawama kwa sababu matuta penati tunaambiwa, wataalamu wanakuambia kwamba ukiwa golini goli unaliona kubwa wewe kipa, lakini mpigaji goli analiona dogo. Kwa hiyo huwezi kumlaumu. Lakini yote kwa yote kwamba kile walichokifanya wale mashabiki wa Simba Sports, sijui walikuwa mashabiki wa Simba, sijui wa nani, tumeelewa pale bandarini vitu vya kishamba, lakini wenzetu watapokelea kwa shangwe, simeelewa.
Kwa kumalizia sasa, Manula ni kweli mmefanya makosa kumwacha?
Yeah. Bwana, unajua nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wa ndani wana mambo mengi sana. Simenielewa. Sitaki kuzungumzia makosa ya Manula ambayo yametokea ndani ya klabu ya Simba. Hayo wanajua viongozi, simenielewa. Lakini binafsi nitaumia sana kama nikisikia Chama anarudi, umeelewa? Nikisikia sijui nani, yani itakuwa nitaumia sana. Kwa sababu gani? Kwa nini ulimwacha? Kama kuna kitu alitaka umuongezee, kwa nini ulimwacha aondoke kusimuongezee? Leo unamuona bora Chama? Maana yake akili zetu zimestaki hapo hapo kwamba hatuwezi kupata tena kiungo mwingine aliyokuwa bora zaidi yake yeye. Kwani Chama alivyokuja nani alimjua kama ni bora? Kwa nini asitafute mchezaji mwingine? Simeelewa. Alafu kuna kitu kingine cha msingi kabisa. Nimwambie katika watu ambao wanaihujumu Simba mpaka sasa hivi akiwemo Julio. Julio anaihujumu sana Simba Sports Club kwa namna moja au nyingine. Hakuna asiyemjua Julio, ndo anaihujumu sana Simba. Sasa hivi Anaisema kwa hali na juzi akazungumza vitu ambavyo havipo. Si mimi nilitegemea yeye aizungumzie Simba vizuri kuweza kuijenga. Tunajua matatizo yapo pale, lakini yeye tutakiwa ndio azungumze vitu vizuri ya kuweza kusema, wala hata viongozi wafanye vitu vizuri. Lakini Julio ndo mtu namba moja sana wa kuweza kuiharibu Simba yetu. Mimi nahisi yule kashapewa hela upande wa pili.
Julio ndo nani huyo? Watu wanajiuliza ni nani?
Julio si alikuwa kocha wa Namungo, kashapita pale akaja kuwa kocha wa TaifaStars, umeelewa?
Okay.
Alikuwa mchezaji wa Simba. Yule kashacheza mpaka timu ya vijana ya Simba ile kapandishwa akaja timu ya senior. Kwa hiyo hakuna asiyemjua Julio, umeelewa? Lakini Julio ndo nakwambia yeye ndio namba moja wa kuweza nini? Kuizofisha Simba yetu. Huyu mimi na wasiwasi kwamba kashapewa hela na upande wa pili ili aweze kuizofisha Simba. Anaisema sana vibaya. Kwani niambie kitu gani ambacho yeye anaweza kuisaidia Simba? Kama ana uwezo, ana mawazo mazuri ya kuweza kuisaidia Simba, kwa nini asiyapeleke mawazo yake? Unaweza kuzungumza kwenye media huko. Maana yake huwezi kuisaidia Simba kuzungumza kwenye media, bali utawapa wale wabaya, utawapa njia tu ya kuweza kuishambulia Simba yetu. Kwa hiyo mimi nawaambia namba moja wa kuweza Simba yetu kuifanya vitu vibaya, kuweza kuizofisha ni Julio. Julio sio mtu mzuri sana mpaka sasa hivi. Na mimi nachukia sana, najiuliza kwamba kwani watu wengi ambao wamepita Simba, mbona tusikii maneno kama anaongea kama yeye? Watu wengi wamepita sana Simba, simeelewa. Lakini anaongea vitu ambavyo havipo, simeelewa. Yaani kiongozi kwa mchezaji kama yeye, kwani wangapi wamepita pale? Mbona tu wengi tu wamepita, simeelewa. Lakini mbona tusikii vitu vya ajabu ajabu wanaongea? Yaani maana yeye ndo ana, yaani yeye sijui tuseme nini. Mimi nakwambia yule kuna kitu kapewa pale. Bwana, jambo la mwisho.
La mwisho la kumalizia.
Jambo la mwisho la kumalizia kwamba ni wasii tu viongozi. Viongozi wanaishusha heshima sana ya Simba Sports. Umeelewa? Brand ya Simba Sports wanaishusha wao wenyewe. Kwa hiyo viongozi wangu na imani kwamba watasikia hili hicho ambacho nawaambia. Tuna imani kwamba wao ndio wamefikisha Simba hapa kwa kushirikiana na pamoja na wanachama na mashabiki wote kwa ujumla. Ndio tumefikia hapa tulipo mpaka sasa hivi kuwa nafasi ya 5. Msimenelewa? Hata rais wa Yanga African Modern Taarabu anatamani kwamba angekuwa hata ile na tuzo ya mashabiki bora, lakini hajaipata. Sisi tunajivunia tuna kila kitu, simenielewa? Tuzo ya mashabiki bora, lakini nawaambia tu viongozi kwamba wao waliweza kuifikisha timu hapa kwa kushikamana wote, kwa kuwa nguvu moja. Basi tuna imani kwamba wao washirikiane na sisi ambao tuna uchungu na Simba ili tuweze kuifikisha Simba kule kwenye matarajio.
Sawa sawa.
Tumeelewa? Sio kuweza kulumbana. Kuna vitu vingi vinaendelea pale, viko pale, vitu vingi sana. Sasa tukielekea kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa klabu ndo kabisa yani. Simeelewa? Kwa hiyo mimi nawaomba kwamba mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tushikamane, tuhakikishe kwamba Simba yetu inarudi kwenye njia ile iliyostahili. Unajua, usione Yanga mzuri ukafikiria labda imetokea wapi.
Sawa sawa.
Yanga mzuri imetengenezwa na Simba, simeelewa? Yanga mzuri imetengenezwa na Simba.
Kumbe.
Yale maumivu yote walikuwa wanayapata, sisi tunafanya vizuri nini? Wakaona bwana, kwa nini? Kwa hiyo nakwambia Simba mzuri inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na Yanga. Yaani ndio vile vile tu. Yanga mzuri imetengenezwa na Simba.
Kwa Yanga hii nzuri imetengenezwa na Simba.
Hiyo iko wazi kabisa. Yaani kufanya sisi vizuri ndio imetokea vile kipindi sisi tunafanya vizuri, tunachukua back to back, tunafanya vizuri kimataifa, tunaita robo robo. Pamoja walikuwa wanatuita makarobo wao. Sio kama walikuwa hawaumii, walikuwa wanaumia, lakini mwisho wa siku wakatengeneza Yanga imara. Sasa sisi tunawaambia kwamba Yanga Simba imara itatengenezwa na nani? Na Yanga vile vile. Yaani ndio hizi ndio timu zilivyo. Mtu asiyejua ndo ataongea ongea tu. Hizi timu mbili zitajitengeneza zenyewe. Lakini Yanga African Modern Taarabu ingekuwa mbovu, hata Simba ingekuwa mbovu zaidi. Simeelewa? Kwa hiyo viongozi tunawaambia tu kama wameshindwa baadhi yao, kama wameshindwa tuachie timu. Hii mimi na imani kwamba Yanga mzuri imetengenezwa na Simba na Simba mzuri itatengenezwa na Yanga. Asante sana, naitwa Mustafa Likuti from Ukonga, mzee wa kujichora hapa. Asante sana.